Amebaki bila madhabahu za ajali. This worship the Lord your God and he will take away diseases. God builds a hedge around your life. Jesus is able to purify you.
Now is the time Won't you come? Now is the time to give your
Na mimi pigia Yesu makofi mazuri. Making a deal with God. Ile mlikuwa mnazungumza asubuhi ni maagano, lakini mimi naongea mikataba. Maagano ni tofauti na kuingia kwenye mkataba na Mungu, yani making a deal. Praise be to God. Hallelujah. You cannot make a deal with God if you don't know what he wants. And you cannot know what God wants until you go to the place of prayer. Hautafanya mkataba na Mungu kama haujui anachotaka, na hautajua anachotaka mpaka umenyane kwenye maombi. You cannot know what God wants until you wrestle with God in prayer. Najua kwenye maagano unasema ufanye hivi na mimi nifanye hivi, lakini kwenye mkataba unasema nipe hii nikupe hii. Hata Mungu pia huwa na mahitaji na ambayo suluhu yake iko kwa mikono ya wanadamu. Say amen. Hallelujah. Yapo mambo mengi ambayo Mungu anataka na hayawezekani pasipokuwa na mwanadamu. There are several things that God needs, but it is always impossible without a human being. And there are several things that human beings want, but they cannot get it without a God. Kuingia kwenye mkataba na Mungu, lazima kwanza ujue anachotaka Mungu. And listen to me. In most cases, what you want is in what God wants. In most cases, what you want is in what God wants. It is what God wants that carries what you want. Kile unachotaka mara nyingi kiko ndani ya kile Mungu anachotaka, maana kile Mungu anachotaka ndicho upepa kile wanadamu wanachotaka. Bwana Yesu asifiwe. But you can't get it unless you engage in prayer. Wakati Mungu alikuwa anaondoka kwenye system ya Musa, anaingia kwenye system ya manabii, alikuwa anatafuta mahali anaweza akapata nabii. Na kuna mwanamke ambaye alikuwa sana kwenye maombi na akajua kwamba kipindi kama sasa Mungu anataka nabii. You cannot know what God wants until you are in prayer. Mwanamke alikuwa kwa hekalu, alijua majira, maana alikuwa kwenye maombi. It is only prayer people who become sensitive of the needs of the spirit. Praise God. Say amen. Mwanamke akiwa kwenye maombi kila siku, akiwa kwenye hekalu, hata makuhani hawakujua.
Musa, lakini hakujua kwamba nyakati za sheria zimekwisha. Mwanamke akagundua kwenye roho. Siku moja Eli akiingia kwenye hekalu akakutana mwanamke anayeomba kwa ndimi, asiyeomba kwa maneno. Am I talking to somebody here today? Kumbe mwanamke aliingia kwenye roho na akasikia Mungu anasema wakati wa kupata nabii umefika. Mwanamke akasema mimi nataka mtoto na Mungu anataka nabii. Sasa nitamwambia Mungu nipe mtoto na nitamrudisha kwa nabii. What a day to God. Hey! There is power in knowing what God wants. Sit down please. Mwanamke ako kwenye maombi. Watu hawajui kwamba nyakati za sheria zimekwisha, lakini mwanamke yuko pale amekuwa akitaka mtoto, akasema mahitaji yangu kando, wacha sasa nisikie Mungu anataka nini. Akasikia Mungu anaongea kwa roho akisema wakati wa nabii umefika. Akasema then I will make a deal. I will take advantage of what God wants to get what I want. Akamwambia Mungu, nipe huyo mtoto ambaye unataka, nitamrudisha kwako. Wakati mwingine katika maisha haya, chunguza na kugundua kila Mungu anataka ili mfanye deal. Maana kila Mungu anataka kwa wakati kama sasa kiko hapo mahali kwa hicho unachotaka. Mwanamke anataka mtoto na Mungu anataka nabii. Na Samueli akakuwa nabii wa kwanza. Sawa, shout hallelujah. In prayer, Anna made a deal with God. Kamwambia nipe mtoto na nitahakikisha hakuna wembe utauza kichwa chake, na huyo mtoto nitamrudisha kwako kama nabii. Na Mungu kusikia hivyo akasema finally nimepata nabii. Na Anna akasema finally nimepata mtoto. Somebody say I hear you. Hallelujah. Na ni kupitia kwa hiyo deal nabii wa kwanza duniani alizaliwa. Na ukisoma Biblia inasema Mungu alikuwa amefunga tumbo la uzazi la Anna, lakini alingefunguliwa bila kuingia kwenye maombi. Mimi nimekuja kugundua kwamba watu ambao wanabeba kitu ambacho Mungu anataka mara nyingi wanafungiwa. Unatafuta pesa, maana hiyo pesa ikikuja Mungu anaitaka iende kujenga hekalu, lakini unaishi kwenye maisha bila, unang'ang'ana na hauioni. Kama unataka kuiona haujafahamu kitu Mungu anaitaka, nenda kwenye maombi, utapata siri kwamba Mungu anaitaka. Na umwambie Mungu nipe hiyo pesa nitakurudishia, uone vile atafanya kwa haraka. Hallelujah. Because your elevation is in the promotion of the kingdom. The day you are ready to promote the kingdom, that's the same day you enter into your promotion. Some of you are struggling with promotion, but you are not ready to promote the kingdom. Get into prayer. Engage with God in prayer. Tell him, my Father, I know what you want, but I've come to tell you what I want. Because I know what you want is in what I want. If you are a believer, there is no way that what you want can be different from what God wants. There's no way. If you are a believer, because what you want must be what God wants for you. Hallelujah. There is something that God wants for you, but you cannot know it until you engage with God, because the secret of what you need is with God, but what God wants is in what you need. So if you tell him now, Father, what you want, I am ready to give it to you. But now give me what you want. Because if you give me Samuel, I will give you a prophet. Say, I hear you. Can I tell you something? If you are a genuine believer, your desire and God's desire will not be indifferent. They will be the same. Your desire and God's desire are the same. That vehicle that you need is exactly what God ordained for you. But until you discover the reason why he's going to give it, he's not going to hand it over. And you can never know the reason until it is revealed in prayer. Am I talking to you? Am I talking to you?
From today, as you go, understand this. What you need is what God wants. And for God to offer what you need, He must reveal it to you in the place of prayer. Engage with God in prayer. Your desire is God's desire. They are interconnected. You are not different from God. He is not different from you. But you must know what He wants. It's exactly what you want. Some of you think that you need a wife more than God wants you to have one. You imagine. Some of you think you need more money than God wants you to have. No. God is waiting for you to know why you need the money. Some of you think you need a family more than God wants you to have one. Some of you are too aggressive because you think you seriously need a business. And you think God doesn't want you to have business. God wants you to have more business than you want for yourself. But have you been in the place of prayer? Did you wrestle with God? Did you make your promise to God? If you did, He will give it to you. Just tell Him, the moment I receive it. Because your answer is also supposed to be God's answer. What answers your need as a child of God must answer God's expectation. Have I spoken to you this afternoon? What answers your need will also answer God's expectation. Kila ambacho kinatimiza hitaji la moyo wako pia kitajibu mahitaji ya Mungu. Hallelujah. If we are connected with God, that's why every child of God cannot complain. You can only make sure you understand what God wants. Praise God. Lift up your hands to heaven. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, niko hapa kwa ajili yako. Niko hapa ili mapenzi yako yafanyike. Ninajua kwamba hiki ninachotaka pia wewe unakitaka, lakini nakuomba Mungu unipe mwelekeo, kitakapokuja kwa mikono yangu kifanye kazi ya ufalme wako. Ninajua hakuna kitu ninachotaka ambacho haunitakii, na hakuna kitu unachotaka ambacho hakitapita kwangu. Niko tayari mwana wa Mungu ukapitishe mahitaji yako kwangu. Niko hapa kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, niko hapa kwa ajili yako. Unitumie kama chombo kuhakikisha mapenzi yako yamefanyika. Na mapenzi yako yatakapokuwa yanafanyika, moyo wangu na hitaji la moyo wangu itakuwa imeridhishwa. Mwana wa Mungu, nishike mkono kwenye safari hii. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. I want you now to make a 3 minutes confession to God as we are standing. Anajua. Najua Biblia inasema Mungu anajua mnachotaka hata kabla muombe. Shida inakuanga ninyi hamjui anachotaka kabla muombe. Hiyo tu ndio shida. Wengi mnajua my father knows what I need even before I pray. But do you know what he needs before you pray? Because what he needs is in what you need. Ndio maana inasema unapoomba hakikisha kwanza umeyatambua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu uwanja kwa Nyasaye. I want you to lift up your hands. Umwambie Mungu, kuanzia sasa nataka kuyatambua mapenzi yako.
You can also watch the powerful and uplifting sermons live on YouTube channel every Saturday. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread.